Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, nikiweza kukusogezea zile taarifa zote kubwa muhimu, ambapo utakwenda kujua kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kinachocheza mchezo wake leo hii dhidi ya Congo katika mchezo wa mwendelezo katika hatua ile ya kufuzu AFCON katika kundi ambalo Tanzania yumo pamoja na Congo leo, ambapo mtanange huu utakwenda kupigwa, mtanange mkubwa kwelikweli wenye hadhi ya kimataifa. Utakwenda kushuhudia klabu za Simba na Yanga zikiweza kutoa wachezaji wake pamoja na timu nyingine za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ambapo uliweza kushuhudia zilitoa wachezaji wengi kwelikweli ambao walikwenda pale, ambapo baada ya kikosi cha timu ya taifa Tanzania kuitwa kwa ajili ya michezo ya kufuzu ama kutafuta kufuzu AFCON dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, uliweza kushuhudia maneno yalikuwa ni mengi kuhusiana na kikosi hicho, lakini Taifa Stars ina kila sababu ya kupata alama tatu katika mchezo yote miwili kutokana na kutimiziwa mahitaji yake yote kimsingi, mfano ndege private mpaka Kongo kwenda na kurudi. Ubora wa wachezaji wote kwa sasa ndani ya vilabu vyao, ukiangalia katika kila mchezaji ambaye ameitwa ndani ya kikosi cha Taifa Stars amekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya klabu na kusaidia kupata matokeo. Mfano Selemani Mwalimu kutoka Fountain Gate amekuwa na mwendelezo mzuri katika mechi alizocheza za Ligi Kuu Tanzania Bara, akiongoza kama kinara wa ufungaji kwa sasa. Morali ya wachezaji iko juu kutokana na matokeo ya mwisho ya Stars waliyopata dhidi ya Guinea wakiwa katika ardhi ya ugenini. Hii inawajenga wachezaji kuamini kwamba wanaweza hata wakiwa ugenini, kwani waliwezaji kupata matokeo mbele ya Guinea wakiwa ugenini. Kongo nao wako bora sana kwa sasa, sio kuwa kuwadharau. Mechi mbili alama 6 wamevuna katika makundi, ndiye katika kundi letu kinara. Usisahau Fiston Mayele anaijua vizuri Tanzania. Kwa hiyo leo kikosi cha klabu katika timu ya taifa kama ifuatavyo. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu chaneli namba 1 Afrika kwa kuletea lugha ya Kiswahili, matangazo yake moja kwa moja. E bana, kikosi cha klabu ya Young, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kipo hivi kama ambavyo inavyoonesha chini ya mwalimu, ambapo golikipa katika kikosi cha leo ni Ali Salim kutoka pale Simba Sport Club akisimama kama golikipa namba 1 katika mchezo huu wa leo dhidi ya DR ya Congo, ambapo atakwenda kushuhudia ubora mkubwa kabisa wa Ali Salim, japokuwa amekuwa sio ambaye anapata namba sana katika kikosi cha kwanza cha Simba Sport Club, lakini mwalimu ameamua kumwamini kwamba leo aendeleze ubora wake ambao aliweza kuonesha katika mechi ya Guinea, kati ya Guinea na Tanzania, ambapo Tanzania ilishinda, lakini alifanya save nyingi za maana. Kwa hiyo mwalimu anaona kabisa anastahili kuendelea kubaki golini. Lakini kwa upande wa hapa nazungumzia beki namba 2. Beki namba 2 ataendelea kusimama Lusajo Mwaikenda kutoka pale katika klabu ya Azam FC. Unafahamu kwamba Lusajo Mwaikenda amekuwa na kiwango kizuri kweli kweli katika timu yake ya Azam FC, na hata mechi ya mwisho aliweza kuwafungia goli la ushindi dhidi ya Namungo. Kwa hiyo mwalimu anaona kabisa Lusajo Mwaikenda ana nafasi ya kuweza kuanza katika eneo lake la namba 2. Kwenye kazi yake ni moja tu, kupandisha mashambulizi, Na kutengeneza nafasi za kufunga, yani kumwaga zile cross mujarab kabisa. Kwa hiyo utaweza kushuhudia ubora mkubwa kabisa ambao atakaoonyesha Lusajo Mwaikenda. Lakini kwa upande wa beki namba 3 ataendelea kusimama mkongwe kutoka pale Simba Sport Club, aishiwi makali, hamu ya kuweza kumtizama aishi. Unapokuwa ukiweza kumtizama unaenjoy soka lake na mwili wake tofauti na jina lake, lakini ubora wake unazungumzwa kwa sababu ni fundi kweli kweli kweli. Si mwingine bali ni Mohamed Hussein Shabalala kutoka pale Simba Sport Club mnyama, akiweza kuonesha ubaya ubwela katika eneo la namba 3, ukiweza kushuhudia ubora mkubwa kabisa ambao yuko nao Shabalala. Unazungumzia beki bora namba 3 kwa upande wa Tanzania. Wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka, lakini yeye bado yuko pale pale na ubora wake mkubwa. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia namna gani ambavyo Mohamed Hussein ataenda kukiwasha leo hii katika eneo lake hilo la namba hapa nazungumzia namba 3. Lakini kwa upande wa namba 4 atasimama si mwingine bali ni Dickson Job. Unafahamu Dickson Job amekuwa na mwendelezo mzuri sio tu ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, hata pia ndani ya hapa nazungumzia timu ya taifa amekuwa na wakati mzuri kweli kweli, ukiweza kushuhudia namna gani ambavyo yeye amekuwa ni msaada mkubwa kweli kweli katika eneo la katikati. Lakini kwa upande wa namba 5 atasimama Ibrahim Amadi almaarufu Ibrahim Bacca, kutokana na shughuli yake amekuwa na nyakati nzuri yeye na Dickson Job katika eneo la katikati, na mwalimu wa timu ya taifa ameendelea kuweza kuwaamini mwalimu Morocco akiwaamini hawa vijana kutokana na kuwa na pattern nzuri kweli kweli wanapokuwa wakisimama wawili katika eneo la katikati. Kwa hiyo leo utakwenda kushuhudia pia ubora mkubwa katika eneo hilo. Lakini kwa upande wa hapa nazungumzia namba 6, mwalimu amependa kuweza kuanza na Aruf Mtasingwa kutoka pale Azam FC, kutokana na ubora mkubwa kabisa ambao yuko nao Adolf Mtasingwa. Kwa hiyo leo hiyo ataanza hapo katika eneo hilo. Lakini kwa upande wa namba 7 sasa ataweza kuanza na Kibu Dennis Prosper. Nafahamu kwamba anaweza kutokea maeneo kama hayo. Kibu Dennis ubora wake unafahamu kwamba kila mmoja anajua namna gani ambavyo ni moja kati ya mawinga hatari kweli kweli. Lakini kwa upande wa namba 11 mwalimu amesema kwamba ataenda na Clement Mzize. Unafahamu shughuli yake akiwa kwenye kikosi cha Yanga anacheza namba zote, anaweza kucheza pembeni, anaweza kucheza eneo la katikati. Lakini kwa eneo la katikati ambao leo ni namba 9, mwalimu anaanza na Mbwana Samatta. Unafahamu shughuli yake, amekosekana kwenye timu ya taifa kuna michezo iliyopita huko, lakini ameweza kurejeshwa baada ya maneno kuwa ni mengi kweli kweli. Lakini kwa upande wa namba 8 atasimama Himid Mao kutoka pale nchini Misri akipiga ligi ya pale. Kwa hiyo utaweza kushuhudia katika eneo la namba 8. Lakini katika eneo la namba 10 sasa, ambapo najua wengi mngetamani kusikia leo namba 10 ingekuwa ni nani, lakini si mwingine bali ni Faisal Salim almaarufu Feitoto ataendelea kusimama katika eneo la namba 10 kutokana na ubora ambao amekuwa akionyesha katika michezo ambayo amekuwa akicheza. Hii hapa ni Winner Media, acha maoni yako katika upande.